Mumeweza kuvuka daraja kwenda pale fainali kufuata Dar es Salaam Young Africans ambao wanasema bwana kaja mwenyewe geto, wanayanga wanasema hivi.
Na kwa sisi Waswahili ndio tunasema kwamba labda wanasema kaja mwenyewe geto, lakini ninachojua mimi binafsi, kwa sisi ambaye tunatumia pesa tunajua kabisa raia ndo anatangulia sehemu husika, nyumba fulani namba fulani, kwa hiyo ataingia nitamkuta hapo. Kwa hiyo naamini binafsi geto wametangulia wao, sisi tunaenda kumaliza shughuli. Haiwezekani mimi nitoe pesa afu mimi ndo nitangulie nianze kukusubiri. Na wasiwasi gani? Wakati pesa ninayo, na nia ninayo na uwezo ninao, nitatanguliaje mimi? Kwa hiyo katangulia yeye kwa ajili ya kutusubiri sisi. Kwa hiyo ukitaka kuona mashabiki wao waliongea sana juzi baada ya mechi yao, wakasema kwamba kocha wetu Steven Barker alikuwepo pale kuja kuangalia mbinu za watani wetu. Sasa angalie mbinu, anajua kwamba ni nani atakayevuka na yeye atavuka aje kukutana naye. Maanake yeye sasa ndio amekuja kuangalia mbinu. Jana lilikuja jopo zima la ufundi wa nyuma mwiko, kundi zima limekamilika pale. Wamekuja kuangalia Simba anatoboa ili wanaenda kupambana naye vipi. Wakati Simba anapata magoli mawili, benchi lao wakalizumu pale, likasogea. Lilivyosogea nilikuwa naona anasikitika pale, Pedi anasikitika. Sasa unasikitika nini? Sisi tumemfunga Mlandege, wewe unasikitika inakuwaje? Alafu kaangalia huko jukwaani. Asisikitike kocha wao alikuwa kwenye benchi la ufundi. Unasikitika wewe uko jukwaani ambaye unaangalia mpira. Kwa hiyo naamini ile ni ishara ya kuogopa kwamba Simba ambaye wao walikuwa muhitaji, lakini Simba kaingia kwenye 18 zao.
Mlandege ni moja kati ya mfupa mgumu ambaye alioshindwa Singida Black Stars katika hatua ya robo fainali. Wao wamemnyoosha mabao matatu, hatimaye wameenda fainali. Pengine ni salamu kiasi gani kwa Dar es Salaam Young Africans kuelekea mechi ya tarehe 29?
Mimi kwanza nimpe pole. Wenyewe wanamuita rais, lakini mimi namuita mwenyekiti wa klabu Engineer Hersi. Mimi nimpe pole kwa sababu nilimuona baada ya mechi yake juzi, alikuwa sehemu peke yake kajifungia ndani akiwa anashangilia. Hii ndio Yanga hii. Hii ndio Yanga. Kajiuliza hata huyu ana ushamba huu. Yaani mpaka leo yani kuwafunga Azam anashangilia kama kaifunga National League. Eti au umeifunga Pyramid kutoka Misri au Mamelodi Sundowns. Azam tu juzi tu mmekutana nao hapo. Kutoka nao suluhu msimu uliopita uliwafunga mechi moja, mechi iliyofuata walikufunga. Yaani ni timu ya kawaida, sio ya kushangilia vile. Alafu Azam hawakucheza ule mpira ambao walicheza nao kwenye ligi. Wamecheza mpira wa kawaida, maana walitengeneza mazingira kwamba huu muungano unatakiwa uchezeke na hivi vilabu vikongwe ili kuamaanisha kwamba kweli huu ni muungano. Na kweli binafsi nyuma mwiko wameingia, lakini Simba akatumbukia kibabe zaidi, na ndio timu peke yake ambayo imeingia fainali bila kuruhusu goli kwenye nyavu zake kutikisika.
Wao wanasema wamefurahi kwa sababu wanataka kwenda kutimiza zile mara 10 mfululizo kama ambavyo wameahidi.
Sasa kwa nini benchi la ufundi lilisikitika baada ya Simba kuongoza goli mbili? Ile ni ishara gani? Silitakiwa kocha wao afurahie kwa matokeo yale.
Pengine walikuwa wanasikitikia kwa sababu mnaingia kwenye mtego wa mamba.
Sidhani kama benchi la ufundi linaweza likasikitika kwa mtu ambaye anataka kwenda kutengeneza rekodi zaidi, aendelee kumfunga zaidi na zaidi ili aendelee kuenjoy. Sasa wewe binafsi mtu kaingia kwenye 18 zako baada ya ufurahi umfunge, kwa sababu Pedro hajawahi kuifunga Simba. Maana ilikuwa mara yake ya kwanza aifunge Simba ile afurahie, lakini Simba inatumbukia, anasikitika, anajua kwamba hapa hapa inawezekana kibarua changu kikavunjika kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 3 mwezi wa 5.
Mnajiamini sana wana Simba.
Tuna timu bora, tuna benchi la ufundi bora, lakini tuna viongozi ambao sasa hivi wamesimama kwa ajili ya kuhakikisha Simba wanakuwa mabingwa msimu huu. Hicho ndio kitu kikubwa, kwa sababu mimi binafsi nilivyoona line up ile ilivyopangwa nikapata mashaka kidogo, lakini nilivyoangalia kwenye benchi pale nikaona kwamba wale wakurungwa wote wapo kwenye benchi, nikaona uhakika wa kupata matokeo 100% leo upo. Mimi nilikuwa sina shaka kwenye kipande hicho.
Kipindi cha kwanza mnakwenda pasi na bao, kipindi cha pili mnakuja kufunga magoli matatu.
Hata mechi iliyopita tulimaliza kipindi cha kwanza nyau nyau, kipindi cha pili tulivyoingia tu kaingia Selemani Mwalimu kaenda kuwafundisha, na kama jana tena kaingia tena Selemani Mwalimu kaenda kuwafundisha kama kawaida yake, ameenda kuzifungua nyavu na Simba ikitoka na magoli 3-0. Kwa hiyo binafsi naamini binafsi Simba imefuzu kwa magoli 4, lakini haikuruhusu nyavu zake kutikisika. Kwa kuangalia wenzetu wamefuzu kwa hizo goli zao 6, lakini nyavu zao zimetikisika. Kwa hiyo maana yake sisi tuko bora kuliko timu nyingine yoyote ambayo ilienda kushiriki kwenye haya mashindano. Kwa hiyo niwaambie tu watani zetu, pale ndo tutakata siri. Pale kwenye ile geti walovunja wenyewe wameita gereza Guantanamo. Mwalimu alifunga goli moja, Kipanga akaondoka nalo. Lakini mwalimu kwenye hatua ya robo finali akafunga goli moja, kwenye hatua ya nusu finali akafunga goli lingine. Magoli mawili tena amefunga kwenye magoli yote, amefunga kaskazini, amefunga na kusini kule ambako alikokataa Kipanga. Kwa hiyo tunawaambia kabisa kwamba wajiandae kisaikolojia. Tunaenda kukata siri, lakini tarehe 3 mwezi wa 5 ndio tutaenda pale kuwapeleka kwenye andaki na kwenda kuwaalika, lakini ndoa itafanyika kule. Saba ataenda kukaa pale Meja Jenerali.
Kwa hiyo Mnandi, unataka kuniambia performance ya jana pekee imekupa jeuri ya kuitamani Yanga na kutamba kuweza utaifunga Yanga katika hatua ya fainali dhidi ya Mlandege?
Yaani Yanga mimi nawatamani kama dozi ya malaria tu. Yaani kutwa mara tatu. Mimi nipige tu. Siona timu ya kunisumbua. Mimi kama dozi ya malaria. Yanga kama dozi ya malaria. Kutwa mara tatu mimi najipigia wale. Hamna timu pale kunisumbua mimi. Yaani vile vizee miaka 100 kina Pacome ndio vinisumbua mimi kina Max. Kuna timu pale.
Lakini ndio wao wao wamekufunga mara 6 mfululizo.
Kunifunga mara 6, mbona wameshindwa kunifunga hapo wanapoita Guantanamo na bado tunakutana tena tarehe 29. Sasa tunataka tumjue pale Nyapala nani na Bwana Jela nani. Hao ndio malengo yetu. Walivunja geti wakakimbia. Sasa geti lile pale lisharudishwa, tunarudi tena pale pale. Sasa sijajua watafanya tena wiring Ama vipi? Maana mwanzo walikuwa mafundi umeme walikuwa wanafanya wiring. Tunataka tujue kwenye mechi hii watafanya tena wiring?
Kwa hiyo mmekalili sasa.
Sio kukalili. Msimu huu Simba inaonyesha kabisa ina quality ya hali ya juu kuliko misimu kadhaa iliyopita hapo. Na hasa kwenye hili ingizo la dirisha dogo, ni wachezaji ambao tumepata ni almasi. Ama mimi na huwa napenda kuita madini ya Tanzanite. Kwa hiyo tumepata madini ya Tanzanite. Yaani anapaswa kila mmoja kujivunia kuwa na madini ya namna hii. Haiwezekani ukawa na wachezaji kama wale alafu binafsi ushindwe kuenjoy. Hasa kama unaona Libasse Gueye alionekana kwenye mechi iliyopita tena kaingia sub, lakini mechi ya jana hakugusa kabisa, alikuwepo kwenye benchi anaendelea kunywa mtoli tu. Ukiangalia golikipa wetu namba 1 hakugusa hata mechi moja, anaendelea kula bata tu. Lakini unamwangalia golikipa namba 2 ameshika milingoti mitatu na hakuruhusu goli. Kwa hiyo unaonyesha timu ya Simba iko kwenye ubora wa namna gani. Lakini ukimwangalia mabeki wetu wakati Ismail Tule pamoja na Lushain, ukiwaangalia binafsi Lushain ameingia jana, mechi iliyopita hakucheza kabisa. Unaona kabisa kwamba ni Simba ya namna gani. Yaani unaona watu wanabadilisha, lakini jana umeona katoka, kaingia pia Ismail Tule, lakini umeona bwana mdogo kaaminiwa kwenye mechi zote mbili. Na huyu mimi naamini nyuma mwiko kama vipi walete hela mapema tuwauzie, kwa sababu wao wana shida ya wachezaji, wanahangaika kwenda mataifa mbalimbali, wasipate shida.
Lakini mnakwenda kucheza fainali ikiwa Yanga wanasema ukiwawekea kombe mbele huwa hawacheki na lolote na huwa wanapita na kikombe hicho. Vipi kuhusu Muungano?
Wakati wanasema wakiwekewa kombe mbele hawacheki na yoyote. Wakati unakumbuka tulikutana msimu uliopita Benjamin Mkapa, walitumia kila mbinu wanayojua wao kuhakikisha kwamba wanapata ule ubingwa. Wamewakataa viongozi wa bodi ya ligi, wamewakataa viongozi wa TFF kwamba hawataki, na ikawezekana, na wakalazimisha muda ubadilishwe na ukabadilishwa, wakaenda kucheza ile mechi. Ile mechi walienda kupewa ubingwa. Mimi siamini kama ilikuwa dabi. Ile ilikuwa ni mechi ya kwenda kuwakabidhi ubingwa. Lakini uniambie kwamba Simba kombe uwanjani, twende tukashindane na nyuma mwiko kuitafuta ni mara mwisho mwaka gani?
Kwa hiyo unataka kuniambia tunakwenda kufuta uteja dhidi ya Yanga Africans?
Ni ngumu sana. Tunaenda kupiga, yani zile mechi zao sita zinabaki nne. Wewe hesabu nne mpaka sasa hivi zishapungua.
Ndio wamekufanya kwa mteja sasa.
Kivipi yani?
Mara sita.
Hizo mechi sita ndio zinabaki zile zile, yani zimestiki pale pale. Yani sasa ndio tunaenda kuzipunguza. Tunaanza kumkanda pale, tunakata siri. Lakini mpaka sasa hivi kwenye NBC Premier League yeye ndio peke yake inaonekana kwamba hajapoteza mchezo, lakini ukifuatilia kama mechi zingechezeshwa kihalali, nyuma mwiko alikuwa kapoteza michezo mitatu. Angepoteza dhidi ya Mbeya City, angepoteza dhidi ya ndugu zetu Namungo kule Ruangwa, lakini alikuwa anapoteza dhidi ya Simba pale New Amaan Zanzibar. Hiyo michezo mitatu nyuma mwiko angekuwa tayari kashapoteza, lakini waamuzi ndio wamemsababisha yeye asipoteze ile michezo. Kwa hiyo mimi naamini binafsi nyuma mwiko anaanza kupoteza mchezo ni tarehe 29 kwenye kombe la Muungano. Ndio kombe letu lile pale la kisiasa. Sasa tunataka tuonyeshe kwamba sisi tumetoka bara na tumekutana wote wa kutoka bara kwenye fainali. Tuonyeshe muungano wa namna gani pale visiwani Zanzibar.
Mnandi, mmekuwa ni wenye furaha hasa ukilinganisha ushindi wa hivi karibuni katika mashindano ya Muungano sambamba na ligi kuu, mwendelezo wa matokeo bora. Hatujamsikia mwenyekiti mkimtaja kwa sifa, lakini mtakapofungwa na mtani huwa mnamvaa mwenyekiti na kuwa ndio sababu ya ninyi kufungwa na mtani. Hili limekaa vipi? Na je, tutarajie kama mtapoteza hatutamsikia Mangungu akilalamikiwa na ninyi mashabiki na wanachama?
Sasa hivi kwanza hizo sio shida zetu. Sasa hivi asilimia kubwa mashabiki, wanachama pamoja na viongozi ni kuwa kitu kimoja na kuhakikisha kwamba tunaisupport timu yetu kupata ubingwa. Swala la timu mechi tukipoteza, tushamlalamikia Mangungu misimu minne iliyopita. Tumepata ubingwa, tumekosa. Na msimu huu wa tano tukiendelea kulalamika na mtu mmoja, manake yeye binafsi tunapolalamika naye sio ndio tubebesha ubingwa, lazima tushirikiane ili tubebe ubingwa. Tumeshajua kwamba madhaifu ya Simba hayakuwa upande wake tu, yapo sehemu nyingi, na binafsi tumeenda kuzungumza humo mote na kila mmoja na sasa hizi ameamua kuplay part yake. Kwa hiyo naamini binafsi Simba ni nguvu moja, lazima tushirikiane kwa pamoja ndio tufike nchi ya ahadi. Kwa hiyo naamini huu sio wakati wa kumulikiana vidole, huu ni wakati wa kushikamana na kuhakikisha Simba yetu inarudisha mataji ambayo yamepoteza misimu minne iliyopita. Lakini tukianza kupiga kelele fulani fulani ndo tutarudi kule kule. Kwa hiyo sasa hizi sio muda kumpoteza muda. Sasa hizi ni kupiga mruzi mmoja kuhakikisha Simba inafika nchi ya ahadi. Na ndio maana unaona kina Libasa wanapiga kazi, kina Ase Ula wanapiga kazi, kina Clatous Chama na yule aliyosemekana kwamba Simba yuko kimwili, kiroho yuko Jangwani, amefanya kazi yake kule New Amaan Zanzibar. Nadhani umemuona. Au hujamuona Elie Mpanzu? Walisema kiroho yuko Jangwani lakini kimwili yuko Msimbazi. Lakini sasa hivi hatujui kwamba kiroho yuko wapi na kimwili yuko wapi. Msimbazi na nani yuko kimvuli tu, anaendelea kupiga kazi pale Simba Sports. Kwa hiyo naamini sisi sio shida zetu saizi za kwanza kumwataki mtu. Sasa hizi kikubwa ni kupambana kuisupport timu yetu. Hiyo ndio jambo la msingi kwa sababu tunaamini viongozi wetu, tuwape big up kwanza, wamesikiliza kauli zetu kama mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwa kuomba mechi yetu isichezwe Benjamin Mkapa, twende tukacheze kokote. Lakini baada ya kukubaliwa kupeleka Meja Jenerali, tumeanza kusikia miruzi kwa baadhi ya mashabiki wa nyuma mwiko wakisema kwamba pale sio sehemu ya kwenda kucheza dabi, uwanja haujakidhi vigezo. Sasa uwanja unachezewa NBC Premier League, unasemaje haujakidhi vigezo? Haya sio mashindano ya kafu.
Yanga kutokana na tuhuma ambazo zilikuwa zikiendelea kwamba Yanga wananunua mechi na ninyi ndio mlikuwa kipaumbele wa kusema kwamba watani wenu wananunua mechi. Wamemfunga Azam, wakauliza vipi na Azam wamemnunua, na wao wanasema tunakwenda kukufunga, wanakwenda kukufunga siku hiyo ya tarehe 29 ili uwajibu swali hili, na wewe wamekununua.
Mimi binafsi sitaki kuwajibu watu kwa maneno, mimi nataka kuwajibu kwa vitendo, kwa sababu hata mashabiki wao nimewasikia wameanza kuzungumza wakisema kwamba Simba atatukimbia, Simba atatukimbia. Mwisho wa picha Simba kaingia kibabe, kwa sababu angetaka kumkimbia Simba angefungwa siku ya jana, lakini Simba ameshinda goli tatu. Na ukiangalia Mlandege tushawahi kukutana nao misimu mitatu iliyopita kwenye Kombe la Mapinduzi, walitutoa kwenye fainali, walitufunga goli 1-0, tukakosa ubingwa pale pale New Amaan Zanzibar. Lakini msimu huu tumekutana nao kwenye semi final na wakitoka kumfunga Singida, ambaye ni Singida huwa anatusumbua sana kwenye NBC Premier League, na wamemfunga pale magoli 2-1, lakini ukiangalia jana wamefungwa goli tatu tena ndani ya kipindi kimoja. Kwa hiyo Steven Barker ni zaidi ya makocha Tanzania, ni zaidi ya makocha barani Afrika. Unamuona kabisa ni kocha kwanza acheki, magoli yote yamefungwa, lakini kocha bado hana furaha. Sasa nilikuwa najiuliza hana furaha, haitaki dabi ya Kariakoo ama hana furaha kwa sababu gani? Kumbe nimeona kwamba yule kocha katili, na ndio maana alikuja kwenye mechi yao, baadhi ya mashabiki wa nyuma mwiko walikuwa wanaimba pale, wamekuja kuiba mbinu, wamekuja kuiba mbinu. Sasa jana wao benchi zima la ufundi mpaka wachawi wao walikuwepo pale. Na wao wamekuja kuiba nini Simba Sports? Wamekuja kuiba viatu ama gloves za golikipa wetu, au walikuja kuiba nini pale? Lakini mwisho wa siku Simba anashinda goli tatu, benchi la ufundi linasikitika, linatikiswa kichwa. Sasa msisikite kichwa, muda wa kunyonyolewa umefika. Hapo binafsi ndo tunafunga ndoa kwa mzee Mwinyi, lakini Eda mtaenda kukaa pale kwenye nini letu, kwenye andaki letu pale Meja Jenerali. Kwa hiyo watakuja kukaa huku sasa.